Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Eyo eyo, mambo vipi mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika channel yetu hapa katika kijiwe chetu pendwa kabisa cha Slim GR 255, kijiwe pekee ambacho unaweza kujipatia stories zile kali kuntu ambazo zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tafadhali na kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video hii hapa ambayo unaitazama, lakini pia utakapokwisha kubonyeza alama ya subscribe usisahau kubonyeza ile button ya kengele ambayo itakuwa imetokea hapo baada ya kusubscribe. Tafadhali usisahau kubonyeza kile kikengele ambacho kitakuwa kimetokea baada ya kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kujipatia stories zote ambazo tunakuwa tumezi upload katika YouTube channel yako hii hapa Slim GR 255. Lakini pia usisahau kulike sambamba na kucomment katika zile video zetu zote na stories zetu zote ambazo tunakuwa tumezipost ili tuweze kupata maoni yako ukiwa kama mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa hizi stories zote ambazo tunakuwa tumekuuploadia katika channel yako hii hapa pendwa ya Slim JR 255. Kazi yetu sisi kama Slim JR 255 ni kukuletea zile stories zote ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, bila kusahau zile story ambazo zitakuwa zimetrend pia na zimemake headline katika vyombo mbalimbali vya habari. Na hii hapa leo tuko na story moja ambayo imetrend zaidi katika mitandao ya kijamii sambamba na katika vyombo vya habari, na si hapa Tanzania bali mpaka hata nchi za jirani pekee. Nazungumzia nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote hii story pia imeweza kumake headline kubwa sana katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo sambamba na magazeti, bila kusahau television, radio, sambamba na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter na mitandao mingine. Story hii hapa si nyingine bali inamuhusu mtu mzima, founder na CEO wa Wasafi Media, Wasafi TV sambamba na Wasafi FM, bila kusahau lebo ya mziki ya Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB Wasafi. Huyu hapa tunakuwa tunamzungumzia Simba mwenyewe Diamond Platnumz, ukipenda unaweza kumuita Simba Young Original, sio Z3D Mondi Biladenji. Anasema kwamba vijana mjini siku hizi wanamuita Simba, ananguruma na anang'ata kinyamanyama. Basi historia ambayo inahusu mtu mzima Diamond Platnumz ni kuhusiana na mambo yake ya mahusiano, ni kuhusiana na relation status, ambapo kama vile unafahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akimake headlines nyingi sana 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 inapofika katika wakati wa mahusiano. Kama unakumbuka, mtu mzima Diamond Platnumz ameshakuwa na mahusiano na watu wengi ambao ni maarufu sana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia tofauti na nchi ya Tanzania, pia Diamond Platnumz amekuwa akidate na wadada wazuri hata nje ya Tanzania. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz alimake headlines kuanzia alipokuwa akidate na mwanadada mlimbwende huyu ambaye alikuwa ni Miss Tanzania wa miaka hiyo, namzungumzia Wema Sepetu, ambapo pia mahusiano yao yalikuwa yakidumu kwa muda mrefu na yalikuwa akimake headlines kila kona na yalikuwa akitrend katika vyombo mbalimbali vya habari sambamba na mitandao mbalimbali ya kijamii, nazungumzia social network. Lakini pia mbali na mwanadada Wema Sepetu, Diamond Platnumz alikuja kutrend na kumake headlines pia akiwa anadate na mwanadada ama mwanadada mrembo huyu hapa kutokea nchi ya Uganda, namzungumzia Zari the Boss Lady mwenyewe kama anavyojiita Zari the Boss Lady katika mitandao yake ya kijamii, nazungumzia kama Instagram na kadhalika. Pia huyu alikuwa ni mwanadada kutoka Uganda pale ambapo pia tuliona kwamba mapenzi yao yalikuwa yamekwenda vizuri kabisa hadi ikafikia hatua kwamba mwanadada Zari akaweza kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili ikiwemo ni Nilan sambamba na Tiffah. Lakini pia tukaja kuona kwamba Diamond Platnumz akihusishwa tena katika mahusiano na modo pia sambamba na Miss ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye akiwa ni kati ya wanadada warembo na wazuri ambao pia nao wanapatikana katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Lakini bila kuishia hapo, Diamond Platnumz pia aliweza kumake headlines akiwa anadate na mwanadada mwingine tena kutoka Kenya, ambapo anaitwa Tanasha Donna, na mahusiano yao haya na Tanasha Donna amekuwa akimake headlines nyingi sana, headlines kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia yamekuwa akimake headlines katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ni radio, TV na kadhalika.
Lakini pia nakukumbusha kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye amepata mafanikio mengi na makubwa zaidi katika industry ya entertainment ama industry ya muziki, sambamba na kujipatia tunzo mbalimbali za kitaifa, lakini pia nyingi za kimataifa. Lakini pia nakukumbusha kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anakuwa akijaribu sana kujaribu kuleta mahusiano yake katika kazi yake ya muziki ambayo anaifanya. Kama unakumbuka, alishawahi kuimba wimbo wa Niache ambao ulitoka mwaka jana, mwaka 2018, Niache, ambao wimbo uko katika albamu yake ya A Boy from Tandale, ambao kuna baadhi ya maneno kule alizungumza ambayo yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba yanawalenga ma-ex zake, ikiwemo ni kama huyu mwanadada Hamisa Mobetto, bila kumsahau Wema Isaac Sepetu. Lakini pia kuna wimbo kama Wakatika ambao Diamond Platnumz amekuwa featured pale na Navy Kenzo kutokea pale kanda ya kaskazini, nazungumzia kutokea pale Moshi Tanzania, Kilimanjaro, ambapo katika wimbo Wakatika Diamond kuna mstari ambao alikuwa akisema kwamba akasema alivyo na bodi kinanda Sepetu, yani alikuwa anamaanisha kwamba ana bodi kinanda, ni bodi kali kama Wema Sepetu. Lakini pia akasema tunguli zimenibamba Mobeto. Utakumbuka kwamba hii story ya Mobeto kumroga Diamond iliingia kwenye trending story na ili make headlines nyingi sana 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 kuhusiana kwamba na kupatikana voice note ama voice message zikionyesha kwamba Hamisa Mobetto alikwenda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kumroga ndogo Diamond Platnumz ili aweze kuolewa na Diamond Platnumz na nini na kupata maisha mazuri na nini na vitu kama hizo hapo. Na kama unakumbuka pia kwamba Diamond Platnumz walifikia hatua ambayo pia walifikia hatua mpaka kupelekana mahakamani kwa ajili ya matunzo ya mtoto sambamba na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mahusiano yao, ambapo kama unakumbuka pia wakati Diamond Platnumz akiwa akifuatilia masuala ya kesi yake na Hamisa Mobetto, kuna kipindi ilifika mpaka Diamond Platnumz sendo yake ikakatika kati akiwa anaelekea katika mahakama pale jijini Dar es Salaam na vitu vingine kama hivyo hapo. Pia mwisho wa siku tunaona kwamba Diamond Platnumz anakuja kumpigia chini Hamisa Mobetto, na baada ya kumpigia chini Hamisa Mobetto, watu walidhani kwamba pengine angeweza karudiana na bidada Zari the Boss Lady, kwa sababu ndo mwanamke pekee ambaye inasemekana kwamba amekuwa akivana sana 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 na mama yake na Diamond Platnumz. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu Diamond Platnumz alikuja kuanzisha mahusiano na bidada Tanasha Donna ambaye ni modo mwanamitindo sambamba na video vixen kutoka pale 254, nazungumzia Kenya pale. Na mahusiano ya bidada Tanasha Donna na Diamond Platnumz yamekuwa yakimake headlines nyingi sana kwa hivi karibuni, kwa sababu wamekuwa wakionekana huku na kule wakiwa wanakula bata na nini na kuenjoy mahusiano yao, kwa sababu mahusiano yao yalikuwa yanaonekana akiwa ya siri kiasi fulani, lakini kuna muda ulifika ikawa sio siri tena. Wabongo tunasemaga kwamba hakunaga siri tena, au sio? Kwa hiyo mahusiano yao yakawa yamekuwa ni mahusiano ambayo yametrend zaidi na zaidi huku na huko, lakini pia tukaona watu wakiwa wakimrushia vijembe sana bibi Tanasha Donna, watu wakisema kwamba sio mzuri kama bidada Hamisa Mobetto, wengine wakasema kwamba ana hadhi ya kuona Diamond kama alivyokuwa hadhi na mwanadada Wema Sepetu. Wengine wakawa wanazungumza kwamba mahusiano ya Diamond na Zari ndio yalikuwa yamenyooka zaidi kuliko na Tanasha Donna na vitu vingine. Lakini Diamond Platnumz alikuwa akimposti hata katika mitandao yake ya kijamii kama Instagram, akiwa anaweka zile caption za mapenzi mapenzi na nini, na bado ikaja ikafikia kipindi kwamba Diamond Platnumz wakaamua kuweka mahusiano yao kuwa private, lakini ikaja ikashindikana, ambapo tunaona kwamba siku za hivi karibuni mwanadada Tanasha Donna aliposti picha akiwa na Diamond Platnumz, hapo akaandika kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba tuweke mahusiano haya siri. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Tanasha Donna kwamba bwana, mimi nimeshindwa kuweka mahusiano yetu yawe ya siri, wewe unaonaje? Tanasha Donna akaona akamjibu pale kwamba mimi naona kama tuendelee kuweka mahusiano haya ya siri na nini. Ukitaka kuona posti hapa basi unaweza ukaingia kwenye page ya bidada Tanasha Donna, ambapo utaweza kuikuta posti hapa ambayo alikuwa ameiposti kama caption ya picha ambayo alikuwa amepiga yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Hatujiishia hapo, story nzima ni kuhusiana na swala la ndoa ambalo Diamond Platnumz mwaka jana mwishoni alipokuwa katika moja interviews ambazo alikuwa akihojiwa na vyombo vya habari, alisema kwamba anategemea kuoa mwaka huu hapa 2019 tarehe 14 Februari. Nazungumzia kwamba tarehe 14 mwezi wa pili, ambapo itakuwa ni siku ya wapendanao, yani Valentine Day, ndo alisema kwamba atakuja kuoa tarehe hapo, na alisema kwamba wiki nzima atakuwa akisherehekea harusi yake, yani kwamba alisema ataoa kuanzia Jumatano kama sikosei mpaka Jumapili. Ndo kama uweza kufuatilia interview hapo, Diamond alisema kitu hicho hapo, na akasema kwamba daa nzima atakuwa ameifunga kwa sababu harusi yake itakuwa inasherehekea kuanzia Jumatano mpaka Jumapili, yani wiki nzima hapo atakuwa inasherehekea tu harusi ya Diamond Platnumz. Watu wengi wakafunguka kwamba Diamond Platnumz pengine anaweza kamuoa Tanasha Donna, wengine wakasema kwamba pengine anaweza kamuoa Bidada Zari, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Zari ndo mtu ambaye anaiva zaidi na mama yake na Diamond Platnumz na hata akina Esma Platnumz na ndugu zake wengine na Diamond Platnumz na vitu kama hizo hapo. Lakini wengine wakasema kwamba atamuoa Tanasha Donna labda kwa sababu hawezi kumwacha, cause kama unakumbuka hivi karibuni kuna baadhi ya vyombo vya habari vilipost video ikionyesha kwamba watu wa Kenya wakimwambia kwamba, wakimtishia Diamond Platnumz kwamba kama amezoea kuwachaacha wanawake wa Tanzania na Uganda kama alivyomwacha Zari, lakini asije akajaribu kuthubutu kumwacha bibie Tanasha Donna, kwa sababu akimwacha Tanasha Donna wa Kenya watamuonyesha moto na vitu kama hizo hapo. Kwa watu wengi wakasema kwamba pengine Diamond Platnumz anaweza akaona aibu labda, au akaona kwamba akimwacha bidada Tanasha Donna basi wa Kenya watamjia juu na nini. Na kama unajua kwamba Diamond Platnumz hata albamu yake ya A Boy from Tandale kwa mara ya kwanza alikwenda kuilaunch Kenya, kumaanisha kwamba Kenya ana mashabiki wengi kinyamanyama, kwamba pengine anaweza kaogopa kwamba akimwacha bidada Tanasha Donna atapoteza ile fan page yake ambayo iko nayo kwa kule upande wa 254, nazungumzia upande wa Kenya. Na hata kama unaona kwamba Wasafi Festival pia imekuwa imeenda kumalizikia upande wa Kenya kule, alianza upande wa Mombasa then akaenda kumalizia upande wa Nairobi pale tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka 2018, nazungumzia mwaka jana. Kwa hivyo watu wanaona kwamba bado masuala yamekuwa ni mengi kwamba je, Diamond Platnumz ataweza kumuoa bibie Tanasha Donna na nini, na walionekana wakiwa na hang out na nini na wakuenjoy mapenzi yao katika mahoteli makubwa kule Zanzibar, lakini pia walikuwa wakionekana wakisurvey na kuendelea kudumisha mapenzi yao hata katika msimu wa Wasafi Festival 2018, nazungumzia Wasafi Festival mwaka 2018 na vitu kama hizo hapo. Je, wewe ukiwa kama shabiki labda wa Diamond Platnumz ama ukiwa kama mtazamaji wa Slim GR 255, unahisi kwamba Diamond Platnumz hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, siku kuu ya wapendanao, siku ya Valentine, unahisi je Diamond Platnumz anaweza kamuoa Tanasha Donna ambaye inasemekana kwamba kwa sasa hivi pia amechora tattoo ya Tanasha Donna katika mkono wake, ama unahisi anaweza kamuoa bibie Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ameweza kuzaa naye watoto wawili akiwemo ni Tiffah sambamba na Nillan, au anaweza kaja kumuoa Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamke ambaye amezaa naye mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Dylan, ama pengine unahisi labda anaweza kamuoa Wema Isaac Sepetu ambaye ni mwanamke naye ambaye pia ametoka naye mbali sana kimaisha toka akiwa anaanzaanza muziki kipindi kile bado hajakuwa msanii maarufu sana kama alivyo sasa. Ama wengine wanaweza kusema kwamba anaweza kamuoa Official Lin kwa sababu pia kuna scandal zilitoka kwamba akiwa kadate na Official Lin ambaye pia ni video vixen wa hapa Tanzania na vitu vingine kama hizo hapo. Dondosha comment yako hapo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Slim GR 255, na useme kwamba je, unahisi Diamond Platnumz anaweza kamuoa nani hiyo tarehe 14, na unahisi je ndoa ipo ama hakuna, na kama atamuoa nani, je unahisi mama yake na Diamond Platnumz ataridhia Diamond Platnumz kumuoa mwanamke ambaye unahisi wewe atamuoa? Usisahau basi kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Slim GR 255, lakini pia unaweza kunifollow mimi kwa majina naitwa Prince Khan, au unaweza kunifollow pale Instagram kama MC Prince underscore international, lakini pia unaweza kumfollow Slim GR 255, Slim GR underscore 255 katika Instagram account sambamba na Snapchat.
Lakini nakukumbusha kwamba usisahau kubonyeza hiyo button ya kusubscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza kikengele hicho ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuwa wa kwanza zaidi kupata stori zetu zote ambazo zinakuwa zikitoka katika channel yetu hii hapa ya Slim JR 255. Pia usisahau kulike na kudondosha comment yako kuhusiana na stori zetu zote ambazo tunakuwa tukikudondoshea katika kijiwe chako pendwa cha habari cha Slim JR 255. Tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Prince Khan, MC Prince International. Kwa Instagram napatikana MC Prince underscore International. Bye bye, asante sana.